Sisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu zinatimia. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka.
Sifu, tumerukaruka, tumeimba, tumemchezea yeye, lakini wakati huu ni wakati sasa wa yeye kutuhudumia. Muda wetu sasa umepita, tumerukaruka na kucheza. Sasa naomba tafuta nafasi nzuri sasa, yeye mwenyewe ashuke akuhudumie sasa. Tafuta nafasi ukae, kwa maana leo tutaenda kuhubiri taratibu sana, ili neno lipate kukaa ndani mwako, ili upate kujua tuko katika wakati gani. Mwana wa Mungu, tafuta nafasi nzuri ukae, wala usisimame. Tafuta tu nafasi nzuri ukae, tulia tu hapo ulipo, kaa chini ili upate kusikiliza neno la Mungu. Kaa tu hapo ulipo, kaa utulie, kwa maana sasa ni wakati wa chakula cha uzima. Haleluya! Hebu sasa tusome neno la Mungu. Some katika Mathayo sura ile ya 24, nitasoma mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 40. Mathayo 24 mstari wa 36 mpaka mstari wa 40. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakapokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu ya mwivi atakapokuja, angalikesha, wala asingeiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi iweni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhania Mwana wa Adamu yuaja. Haleluya. Leo nitahubiri ujumbe wa siku za mwisho, ujumbe wa kurudi kwake Yesu Kristo, ujumbe wa kurudi kwake Yesu Kristo. Yesu atarudi ghafla, mtu awaye yote asivyodhania, ndivyo Yesu Kristo atakavyorudi. Wanafunzi wa Yesu Hapo Yesu Kristo akawafafanulia zaidi. Najua ulikuwa ni umati mkubwa, watu walikaa chini wakitaka kwa hamu kujua habari za kurudi kwake. Biblia inasema watu walikuwa wanaangalia nyakati na majira, lakini hawakujua ya kwamba mwana wa Adamu atakuja kwa namna Wakaendelea na maovu, wakaendelea na maasi. Mungu anamtia moyo Nuhu, anamwambia endelea, wala usikate tamaa. Siku moja nitagharikisha, siku moja nitagharikisha. Nuhu hakukata tamaa, akaendelea, akaendelea kujenga, kwa maana alijua ya kwamba anayesema ni Mungu mkuu aliye juu sana. Haleluya! Alijua uwezo wa Mungu, alijua nguvu za Mungu. Nuhu hakukata tamaa. Yesu akafananisha siku za kurudi kwake na siku za Nuhu, akasema watu watakuwa wanaoa na kuolewa, watu watakuwa wanatengeneza pombe, watu watakuwa wanazini hadharani, watu watakuwa wanapakata watoto wadogo, watoto watakuwa watukutu, watakuwa hata hawasikilizi wazazi wao. Lakini maasi yanapoendelea sana, ndipo mwana wa Adamu atakaporudi. Haleluya! Kurudi kwa Yesu kutakuwa hivyo. Wanadamu wanahubiriwa sana habari za Yesu, lakini hawataki kusikia ya kwamba wokovu upo. Hawataki kusikia ya kwamba Yesu atarudi. Hawataki kusikia ya kwamba siku moja hukumu ipo. Wanakuambia mbona kuanzia nimezaliwa mpaka leo hii nasikia huyo Yesu atarudi, mbona hajarudi? Ndio maswali yaliyoko ulimwenguni leo. Huyo Yesu wenu kila wakati mnasema atarudi, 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 mbona huyo Yesu arudi? Watu wanaendelea na maovu, watu wanaendelea na maasi. Ukimwambia mtu aokoke, anakuambia ninakula life, bado mimi ni kijana, bado ninakula life, bado ninakula ujana wangu. Wanasahau ya kwamba Yesu alifananisha siku zile na wakati wa gharika ya Nuhu. Haleluya! Hebu sikia ushuhuda huu. Kulikuwa na binti mmoja. Huyo binti alikuwa na nyumbani kwetu. Kipindi hicho nilikuwa nakaa, tunakaa Mikocheni, nilikuwa nakaa na dada yangu, niko binti. Kwa maana mimi nimeokoka nikiwa binti. Wakati huo Zena alikuwa anaitwa Zena. Alikuwa ni mrembo, alikuwa mzuri. Kipindi hicho nikaokoka, Zena ananicheka sana. Yaani tukifika jioni nilikuwa nalala naye chumba kimoja, ananiuliza umekosa nini? Mbona bado hujala life katika ujana wako? Namwambia Zena, sikiliza, wokovu ni wa muhimu ukiwa kijana bado. Mungu anahitaji akutumie. Akawa ananikatalia. Kila siku jioni tunazozana chumbani, ananicheka kweli kweli kweli. Lakini nataka nikwambie hivi alivyo sasa hivi ameshaingia kaburini miaka mingi. Ugonjwa wa kisasa ulimpata, akaingia kaburini. Kabla hajafa, akiwa anaumwa, anakuja kwangu anasema, Stella, kweli uliniambia? Nikamwambia ni ukweli kabisa, laiti ungalimpokea Yesu, lakini kulikuwa hakuna jinsi tena. Alimpokea Yesu, lakini kaburini akaingia. Haleluya. Nataka nikwambie, hebu mpokee Yesu ukiwa mzima, ukiwa na afya yako. Mungu akutumie kama kijana, Mungu akutumie kama binti, Mungu akutumie kama mama, akutumie katika utumishi wake, ili siku moja upate kupewa taji. Haleluya. Yesu akazifananisha siku Unaweza kukuta siku hii ni ile Nuhu aliyetuhubiri ya kwamba mvua itanyesha kwa mfululizo. Wakaanza kulia, wakaanza kukimbia kwa Nuhu, wanamwambia Nuhu, tufungulie Nuhu, Nuhu tunakufa. Lakini Nuhu akaambia, sio mimi nimetia kufuli, aliyefunga ni Mungu mwenyewe, aliyefunga ni Mungu mwenyewe. Yesu akasema siku za kurudi kwake zitakuwa kama siku hizo. Wanadamu watahubiriwa hawatasikia, watu wataambiwa Yesu anarudi hawatasikia, mwanadamu ataambiwa kurudi kwake hawatasikia, kwa maana dunia imejaa uovu, dunia imenuka dhambi, mambo yanayotendeka yanatisha, maasi yanayofanyika yanatisha. Mwanadamu anaweka mbele za Mungu aliyemuumba. Biblia inasema mwanadamu amekuwa kama mnyama, anafanya dhambi ambazo hata mnyama hawezi kuzifanya. Lakini kumbuka, Yesu alitoa tahadhari ya kwamba siku za kurudi kwake Masia zitakuja kama mwivi. Biblia inasema Yesu akatoa mfano mwingine, akasema ya kwamba kama mtu angalijua siku ya kuja mwivi angalikesha. Hakuna mtu ambaye akijua mwizi anakuja usiku asingekesha. Lazima utakesha usiku kucha, useme ngoja nipambane na huyo mwizi.
Yesu Kristo atakuja ghafla, sio kwamba ni hadithi. Kama ulivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo Yesu Kristo atakavyokuja. Na Mungu, neno lake halitaanguka chini bure. Akisema linakuwa, akisema kurudi ghafla, atarudi ghafla. Wewe usipodhania, hata hapo ulipo unajua mipango unaipanga mizuri. Wengine wanapanga kuongeza mke wa pili, yuko hapa anawaza kuongeza mke wa pili, mwingine anaweza kumwacha mume wake, mwingine anaweza kwenda kuloga usiku wa leo, mwingine anaweza kwenda kufanya ujambazi na wizi usiku wa leo, mwingine anaweza kwenda kubaka watoto wa watu, mwingine hata ana appointment na mtu. Hata hapo ulipo moyo unakushuhudia, una appointment umeweka, unasema usiku wa leo lazima nikakutana na binti fulani. Nataka nikwambie, aishivyo Mungu, Mungu wetu ni mkuu, atarudi ghafla usipodhania. Atakuja kumlipa kila mtu kwa ujira wake aliyotenda. Atakulipa kwa kadri ya mambo unayoyatenda, kwa kadri unavyoishi hapa duniani, hivyo ndivyo utakavyolipwa. Haleluya, haleluya. Yesu atarudi. Kurudi kwake kumekaribia mno. Dalili zote zimeonekana, anakusubiri tu wewe. Yesu akitazama mbinguni, anaona mtoto wake aliyekaa hapa jioni ya leo, anasema hapana, anakuombea kwa Baba, anasema Mungu, hebu mwache tena mama huyu, mpe tena mwezi mzima Mungu. Alinakuombea Kristo, yamkini atabadilika, yamkini ataacha madhambi yake, yamkini ataacha mambo anayotenda. Anasema Baba, mwache tena. Yesu anakuombea kwa uchungu katika kiti cha enzi, amekuombea mara nyingi. Baba anataka kumkatilia mbali. Yesu anasema mwache tena. Ndio neema uliyo nayo unayoishi mpaka leo ni neema tu kwa ajili ya maombezi ya Kristo. Haleluya! Yesu Kristo ni wa huruma na upendo, hapendi mtu yeyote aingie jehanamu. Ndio maana Bwana ametutuma siku ya leo tuje tukueleze ukweli ya kwamba Yesu anarudi na mawingu. Yesu atakapokuja, kila jicho litamwona, kila jicho litamwona. Wale waliomchoma mkuki watamwona, wanadamu wanaomdhihaki watamwona, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke atamwona. Kila goti litapigwa, wote watapiga na kusujudu mbele zake, wakisema hakika wewe ni Mungu, wakisema hakika wewe ni mtakatifu, wakisema hakika wewe ni mfalme. Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba mwenyewe. Haleluya, haleluya! Kila jicho litamwona, hata jicho lako litamwona Kristo, litamwona Masihi. Yesu atakuja, atakuja wima wa Yerusalemu. Yesu hatakanyaga chini atakaporudi kuja kulinyakua kanisa, atakaa juu mawinguni. Ni juhudi yako ukiwa mtakatifu ukamlaki Yesu mawinguni. Kama ni mtakatifu utanyakuliwa, malaika watakuchukua kwenda kumlaki Yesu juu. Lakini wengi watatamani, lakini hawataweza. Wengi watatamani, Katika maisha yetu, katika familia, kawa nimechukua binti wa kazi, nikamtoa Dodoma, nikampeleka Moshi kwetu. Akiwa kule, majirani wakamwonea wivu, wakamtorosha, wakaenda kumficha. Babake kule Dodoma akaanza kupiga kelele, anasema mnipe mtoto wangu, huko Uchagani sijui wanampeleka wapi. Kwa hiyo ikawa vita. Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe huyu mtoto alipo. Alikuwa anaitwa Agnes. Nikasafiri kutoka Moshi nikaenda Arusha. Ule mji wa Arusha niliutembea na ndala miguuni, natafuta kila nyumba niliyokuwa naijua, sikumuona, sikumuona. Wakati narudi Arusha jioni, ikaingia roho ya malalamiko ndani mwangu, nikaanza kulalamika, hivi kweli wewe Yesu upo? Nikalalamika, nikalalamika. Usiku ulipoingia, Bwana akanionyesha unyakuo, akanionyesha siku za mwisho zitakapokuja na zitakapokuwa kwa ghafla. Nikiwa kula usingizini, nikaona siku za mwisho, parapanda inalia, watu wanachomoka kwenda kumlaki Bwana. Mimi niko pale chini, mimi niko pale, magari yanagongana kama vile vita, watu wana amani, watu wanalia, watu wanakimbia ovyo, lakini naona miili mingine inachepuka kwenda kumlaki Bwana. Na mimi nikalala chini, nikapanua mikono yangu juu, ili nami ninyakuliwe kwenda juu. Kila nikijaribu sipandi juu, kila nikijaribu siwezi, kila nikijaribu siwezi. Mwishoni kabisa nikaita kwa sauti kuu, Yesu, Baba umeniacha. Nikasikia sauti inaniambia sijakuacha. Ile sauti ilivyoniambia nikashtuka usingizini, nikasema ushukuriwe Mungu, kumbe ilikuwa tu ni ndoto. Nikamwambia Baba nisaidie nisinung'unike tena. Nikasema kumbe hata malalamiko tu yatakufanya usiingie mbinguni, hata manung'uniko tu yatakufanya unyakuo usinyakuliwe. Nikajifunza kitu, ndio maana nakwambia aheri uwe safi, uzifue nguo zako kwa damu ya mwana-kondoo, uwe mweupe, uwe na vazi la utakatifu, ili siku hiyo upate kunyakuliwa. Uwe na vazi lililooshwa kwa damu ya Yesu, ili siku hiyo upate kunyakuliwa. Yesu yuko mlangoni, Yesu anakusubiri. Lango halijafungwa, lango la mbinguni li wazi bado, lango liko wazi, linakusubiri kijana. Hakuna mtu chini ya jua atakayeweza kuwa mkuu kuliko Baba wa majeshi, kuliko Baba wa mbinguni. Hata kama una elimu, una PhD, lakini Mungu ni mkuu kuliko PhD. Hata kama hapo ulipo unajiona unafaa, nataka leo nikwambie mbele za Mungu wewe hufai. Unataka Yesu akutengeneze jioni ya leo, Yesu akukarabati jioni ya leo, Yesu aingie moyoni mwako, Yesu akuondolee udhaifu wako, Yesu akuondolee ile dhambi ambayo inakushinda kila wakati. Yesu yuko hapa leo. Yesu amekuona. Yeye hayuko kama mwanadamu. Mwanadamu akikutazama anakuona mwovu siku zote, lakini Mungu anakuona wewe ni mali yake, wewe ni mtoto wake. Ndio maana ametutoa mbali kwa ajili yake, Yeye pamoja nami. Yesu sasa anaongea na wewe, mwanaume wa wanaume, yeye atakayerudi, rafiki wa karibu. Yesu yuko hapa sasa, anatembea katikati ya viwanja hivi. Yesu anaongea na wewe, sikiliza sauti yake sasa. Anakuambia, mwanangu, nakupenda, nakupenda kupita upeo. Anakuambia, mwanangu, kukumbuka, kumbuka Kalvari mwanangu, jinsi nilivyokufilia, jinsi damu ilivyomwagika kwa ajili yako. Hebu muone Yesu mbele yako sasa. Hebu mtazame huyu mwanaume wa wanaume atakaye kuja kuhukumu dunia. Huyu ndiye mfalme wa wafalme atakayerudi, anayesema atarudi ghafla. Huyu ndiye aliyeko hapa, anaongea na moyo wako sasa, anaongea na wewe sasa, anakuambia mwanangu, nikaribie sasa. Yesu ananyoosha mkono wake, anataka kugusa taabu yako sasa. Anaona huruma jinsi ulivyokaa hapa ukisikiliza neno lake kwa bidii. Anasema ya kwamba yeyote atakayenisikiliza sitamtupa nje kamwe. Yeyote atakayenijia kwa unyenyekevu sitamtupa nje kamwe. Mungu anawapinga wale wajikwezao, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Kama ulivyonyenyekea jioni ya leo, lazima Mungu akutane na wewe. Umenyenyekea hapo, lazima Yesu akutane na wewe. Huwa anautazama moyo wa mwanadamu aliyepondeka na kunyenyekea. Huyo ndio Yesu aliye karibu kurudi. Kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa, kila ulimi